Tumsifu Yesu Kristu. Kwa majina naitwa Sister Angela Jeremia, ni sista wa shirika la Upendo wa Bikira Maria Mkingiwa Dhambi ya Asili la Ivrea, na tunafanya kazi pamoja na watoto wenye ulemavu katika kituo chetu kinachojulikana kama Antonia Verna Rehabilitation Center. Kituo hiki kinamilikiwa na masista pamoja na tunapata msaada kutoka shirika la Consol kutoka Italia. Mwanzo kituo kilikuwa kinajulikana kwa jina la Kila Siku CBR. Kwa maana hiyo tulitoa katika sala ya Baba Yetu, utupe mkate wetu wa kila siku, kwamba kila siku Mungu anatoa neema kwa watu wake. Kama mtoto hawezi kutembea, kila siku Mungu anamwezesha, anaweza kukaza shingo, anaweza kukaa, anaweza kusimama na kutembea. Lakini baada ya kupata usajili, serikali haikuwa imeona ni vema jina la Kila Siku kuwa sahihi katika kituo. Kwa hiyo walituomba kubadilisha jina, na kwa sababu hiyo tuliweka jina la mwanzilishi ambaye anaitwa Antonia Verna. Na sasa kituo kinajulikana kama Antonia Verna Rehabilitation Center. Kituo chetu kina maono yafuatayo. Maono yetu ni watu wote wenye ulemavu kupata haki sawa, hadhi, utu na upendo kadiri ya katiba ya Tanzania inavyosema. Watu wote wana haki sawa. Katiba ya Tanzania haimbagui mlemavu. Ndivyo hivyo na sisi tulisukumwa kuanzisha hiki kituo ili watu hawa wawe na furaha, wajisikie na amani, wathaminiwe na watu wengine, wawe kama watu wengine. Lakini kuna dira ambayo inatuongoza, na dira hiyo ililenga zaidi mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu tulipenda kufanya kazi kwenye mkoa wa Dar es Salaam, kwamba jamii ya watu wa Dar es Salaam iwathamini, iwape haki zao za msingi ya watu wenye ulemavu, iwasaidie kiuchumi, waweze kupata elimu za kujitegemea na waweze kuishi kwa furaha kama watu wengine. Kituo kinafanya kazi kwa njia mbili. Tunafanya kazi kwa njia ya kutembea majumbani, kuwapa huduma majumbani, na njia ya kwenye kituo. Kwa hiyo tunatoa huduma kituoni na tunatoa huduma majumbani. Majumbani tunaenda kwa sababu wazazi wengi, aidha wengi ni wamama ambao wababa wamewakimbia na hawana uwezo wa kuwaleta watoto kituoni kutokana na changamoto za kiuchumi. Lakini wengine watoto ni wakubwa na wakipanda kwenye daladala inamlazimu wachukue siti mbili. Kwa hiyo hawawezi kuwabeba kuwaleta kituoni, hivyo sisi tunawafuata majumbani. Safari ya kituo ilianza mwaka 2017 ambapo tulianza kufanya research katika eneo la Kawe. Tulianza kutafuta wafanyakazi na kuwafundisha wafanyakazi, na baadaye tulitembea nyumba kwa nyumba pamoja na viongozi wa serikali za mitaa. Na kwa mwaka huo tulipata watoto 114. Mwaka 2018 tuliendelea kutoa huduma tukiwa tunawatembelea watoto wengine majumbani na watoto wengine wakiwa wanakuja kituoni, lakini hatukuwa na jengo. Kwa hiyo tulichukua chumba kimoja katika dispensari yetu na tulikuwa tunatoa mazoezi hapo. Mwaka 2019 shirika hili linalotusaidia linalojulikana kama Consol walitusaidia kujenga jengo. Kwa hivyo tulipata jengo rasmi na kituo kikazinduliwa tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2019 na Mheshimiwa Ummy Mwalimu aliyekuwa waziri wa afya, jinsia, wazee, maendeleo na watoto. Na mwaka ule tulianzisha huduma ya kutengamao kwa watu wazima. Kwa hiyo tulianza kutoa mazoezi kwa watu wazima wenye matatizo ya maumivu makali ya mgongo, wanaopata stroke, wanaopata ganzi na wenye mivunjiko. Mwaka 2020 tulipata changamoto kwa watoto wetu. Watoto wengi walikuwa na utapiamlo. Hivi ilibidi tuanzishe huduma ya lishe ili kwanza watoto wapate afya bora ndio tuweze kuendelea na mazoezi. Kwa hiyo baadhi ya watoto waliokuwa na utapiamlo ambao umekithiri tuliwasitisha mazoezi na kuanzishia huduma ya lishe kwanza.
Walipokuwa vizuri kiafya ndo tuliendelea nao na mazoezi. Na mwaka huo kituo kilipata changamoto ya kujiendesha kwa sababu wale wadau waliokuwa wanatusaidia walipunguza misaada yao. Kwa hiyo tulishindwa kwenda nyumba kwa nyumba kuwafanyia mazoezi. Kwa hiyo tukafikiri kufungua senta mbalimbali katika maeneo yale yenye watoto wengi ili watoto wakusanyike pale na tuweze kuwafanyia mazoezi pale. Hivyo tulifungua senta maeneo ya Bunju, Mbezi na Kibamba. Maeneo mengine tulishindwa kupata nafasi ya kuweka senta hizo. Kwa hiyo tuliendelea kwenda nyumba kwa nyumba. Ni watoto gani utajiuliza ambao tunawapa huduma hizo sana? Ni wale watoto wenye udumavu wa akili, ni wale watoto wenye mtindio wa ubongo, ni wale watoto wenye wanaoshindwa kuongea, ni wale watoto wenye usonji, ni wale watoto ambao wana shida za miguu, miguu vifundo, wa flat foot, watoto wenye shida za nerve, ni wale watoto wenye mivunjiko, ni wale watoto wenye shida za muscles. Kwa hiyo watoto hao ndio tunaowafanyia mazoezi. Ni mazoezi gani basi tunaowapa watoto wetu hao ili waweze kukaa kwenye mkao wa kawaida kama watoto wengine? Tunatoa mazoezi ya fizioterapia, tunatoa mazoezi ya tiba kazi occupation therapy, tunatoa mazoezi ya speech therapy, tunatoa mazoezi ya kisaikolojia, tunatoa mazoezi ya ushauri na tunafundisha, tunatoa elimu mashuleni kwa viongozi wa serikali za mitaa na katika jamii wanaoishi hao watoto. Tunatoa elimu kwa sababu watoto wengi wanaotufikia hapa, watoto pamoja na wazazi wao, wengi wanakuwa wameathirika kisaikolojia kwa sababu ya yale maneno na ule unyanyapaaji uliokithiri wanaoyasikia katika jamii zao, kwa ndugu, jamaa, hata kwa wenza wao. Wazazi wengi kama nilivyosema mwanzo ni mzazi mmoja, yani single parent. Anapozaa mtoto mwenye ulemavu, baba anamkimbia akimaanisha kwamba wewe umeniletea laana kwenye familia. Na yule mzazi anapobaki na yule mtoto, ndugu wa mwanaume anasema umetuletea laana kwenye familia yetu. Lakini ndugu wa upande wa mama, ndugu zake wenyewe wanasema ninyi na mume wako mmemfanya mtoto hivyo kwa maslahi yenu. Jamii inayomzunguka inamuona huyu ana laana, huyu amelogwa, huyu amemfanya mtoto kwa hivyo ili aweze kupata mali. Kwa hiyo amenyanyapaliwa kwenye kona zote, anajikuta yuko kwenye kisiwa. Kiasi kwamba mtoto yule anapocheza na watoto wenzake, labda wamepanga nyumba au majirani wanawaambia watoto wengine msimguse, msimguse, huyo ni mlemavu, msimguse asiwaambukize. Kwa hiyo mtoto anakuwa amenyanyapaliwa, mzazi anakuwa amenyanyapaliwa. Wanapofika hapa wanakuwa na maumivu makubwa, mtoto pamoja na mzazi. Ndio sababu tunaanza kuwapa sasa huduma kwanza za ushauri na huduma za kisaikolojia. Na wanapopona, wanapojiona na wenyewe ni watu katika jamii, wanaanza safari upya, yaani tuseme wanapata tumaini jipya. Na kuna watoto wengine wamenyanyapaliwa na wazazi wao pia. Wazazi, hakuna mzazi anamjali, kwa hiyo wamemfungia ndani. Kiasi kwamba inafika wakati jirani au mtu yoyote anapomwonea huruma anamchukua na kumleta kwenye mazoezi. Yule mtoto anapoendelea vizuri, sentensi kama kumbe na huyu ni mtu, kumbe na huyu ni binadamu, zinatoka ndani ya familia, kwamba inamaanisha kwamba wenyewe walimuona sio binadamu, lakini Mungu alituumba wote sawa, na Mungu ameweka kwa kila mmoja. Hakumaanisha kwamba huyu mtu, wote tuna vipaji sawa, awe mlemavu asiwe mlemavu. Kwa maono yangu naona walemavu wana vipaji vikubwa zaidi kuliko sisi. Kuna wengine hawezi, baada ya mazoezi hajaweza kutumia mikono kabisa, lakini ameweza kutumia kichwa, anaandika kwa kichwa na anafaulu vizuri. Kwa mfano tuna mtoto Agustino ambaye yeye tayari yuko form 6 na alifaulu kwa division 1. Inawezekana wengine tuna mikono hatuwezi kufaulu kwa ufaulu huo. Kwa Kwa hiyo watoto hawa wanaweza, watoto hawa wana vipaji, lakini ni sisi wazazi, jamii, tuwathamini na tuwapeleke sehemu sahihi ambapo wanaweza kuvumbuliwa vipaji vyao. Kituo mpaka sasa kimeweza kutembea katika wilaya zote za Dar es Salaam, zina watoto kutoka wilaya zote. Lakini pia tumeweza kufundisha serikali za mitaa, tumeweza kufundisha kwenye vituo vya afya, tumeweza kufundisha mashuleni, ili tu kuweza kufanya wanafunzi wale na walimu wamuone huyu mtoto ni kama watoto wengine. Wanafunzi wampende, wamsaidie kama yuko kwenye wheelchair, wamsaidie kumsukuma akiwa anaenda nyumbani, wampitie akiwa anatoka nyumbani, wakiwa naye shuleni wacheze naye, wamuulize, wamsaidie kama anashindwa kufanya kitu kingine wenyewe wawe sapoti kwake. Lakini pia walimu waweze kuona watoto ni kama watoto wengine, wachukue muda wao, kuchukua muda zaidi kuwafundisha, kukaa nao karibu, kuwaonyesha upendo. Lakini kwa serikali za mitaa kuanza kuwaambia watu wao wanapokutana kwenye vile vikao vya jamii kwamba hawa watoto ni watoto kama watoto wa kawaida. Mtu akiwa na mtoto kama huyu wamuelekeze sehemu husika kwamba nenda pale, atapata huduma na ataweza kuendelea na maisha ya kawaida. Kwa hiyo kituo mpaka sasa kilizinduliwa kikiwa na watoto 274. Mpaka leo tunaposherehekea miaka 4 ya uzinduzi wa kituo tuna watoto 642. Watoto 34 wameshapona kabisa, wako mashuleni, na wengine tumewafundisha kazi za ujasiriamali, wanatengeneza bahasha, wanatengeneza culture, wanauza, wanapata hela na wako huko mitaani wanaendesha maisha yao. Lakini kituo kina changamoto baada ya hayo mafanikio na hiyo safari ndefu, kuna changamoto ambazo tunakutana nazo. Changamoto mojawapo tunaokutana nayo ni kwamba bado serikali ya Tanzania haijavitambua vituo vya utengamao na havijaviingiza katika package na mifumo mbalimbali. Kwa mfano, tukiingia katika mifumo ya serikali ya afya hatukuti rehabilitation center. Tunakuta physiotherapy department, occupational therapy department, speech therapy department. Kwa hiyo sisi tunajikuta tuko nje. Lakini tunaposema tuende sasa tusajili ili wateja wetu au watoto hawa tuweze kuwapa matibabu kwa bima ya afya na kituo kinaweza kupata kitu cha kujiendesha. Bado hata kwenye bima tukienda hakuna package za vituo kama hivi vinavyojitegemea. Aidha vituo hivyo viwe chini ya dispensary, viwe chini ya health center au hospitali. Kwa hiyo vituo vinavyojitegemea vinavyotoa huduma zote kwa pamoja, huduma zote za rehabilitation, yani za utengamao kwa pamoja, hamna. Kwa hiyo tunaiomba serikali iweze kututambua na kutuweka kwenye pakeji zao ili tuweze kupata zile huduma ambazo tunastahili kupata ili tuweze kuwasaidia watoto. Lakini kitu kingine, kituo hakina uwezo sasa wa kujiendesha. Kujiendesha kwa mahitaji ya ndani ya kituo, lakini hata kwa kuwalipa wafanyakazi mishahara. Kwa hiyo inabidi tutafute wasamaria wema waweze kutusaidia. Lakini pia kituo kinashindwa sasa, kwa sababu nimeshasema mwanzo, kuna sehemu ambazo hatujapata nafasi au nyumba, jengo la kuweka senta kule ili wale watu wasipate shida ya kuja paka huku, kwa sababu hawana uwezo wa kiuchumi wa kufika huku. Kwa hiyo wanabaki nyumbani, watoto wanaendelea kufungiwa nyumbani. Maeneo kama ya Goba tuna watoto zaidi ya 50, lakini sisi kule hatujapata sehemu ya kuweka senta, na sisi hatuna usafiri wa kwenda, tunatumia bajaji na bajaji zenyewe zimeshachoka kwa sababu jiografia ya Goba ni milima na mabonde. Kwa hiyo mara mbili mara tatu bajaji tayari imekufa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali, tunaomba jamii, kama yoyote anaweza kutusaidia gari huduma tembezi, tuseme lile gari ambalo ni mobile car ambayo tunaweza kuweka vifaa ndani na kusogea katika eneo na kuwakuta wale watoto kuwahudumia. Kwa sababu ya kukosa kifaa kama hicho, tumeshindwa kutoa huduma kwenye ukubwa wake. Kwa hiyo watu wanapotuita, tunapopata simu za wakazi wa mbali, Kigamboni wapi, tunashindwa kuwafikia. Kwa hiyo hiyo ni changamoto yetu, ni masikitiko yetu, kwa sababu tunashindwa kuwafikia na tamaa yetu kubwa ni kuwasaidia wale watoto. Changamoto nyingine tulionayo ni wazazi wetu. Wazazi wengi kama nilivyosema mwanzo ni single parent, lakini wanashindwa kupata hata mahitaji yao ya msingi. Wengi wanashindwa kupata chakula cha siku, wengi wanashindwa kupata sehemu ya kuishi, malazi.
Mavazi. Kwa hiyo wanategemea kituo kiwasapoti, lakini kituo nacho kama nilivyosema mwanzo hatuna chochote. Changamoto nyingine tulionayo ni changamoto ya lishe ya watoto. Kwa hiyo kwa changamoto ya lishe, kituo kila siku kinaomba wasamaria wema kwa ajili ya kupata maziwa, unga kwa ajili ya kuwapatia watoto waweze kuendelea na maisha yao. Na kwa kusema haya basi tunaalika jamii, kila mmoja anayenisikia awe balozi, balozi wa kutangaza huduma hii, balozi ya kusema walemavu wana talenti zao, walemavu wakisaidiwa wanaweza, walemavu wana haki sawa kama sisi, tusiwanyanyapae, tuwasaidie, tuwasaidie kiuchumi, tuwasaidie wapate matibabu, tuwasaidie waweze kuendeleza maisha yao, lakini kwa namna ya pekee tuwasaidie waweze kufurahia maisha, waone thamani yao ya wao kuwepo hapa duniani. Wamshukuru Mungu kwa wenyewe kuwa vile, na wamshukuru Mungu kwa nafasi aliyowapa kuwepo hapa duniani. Na washukuru sana, karibuni sana Antonia Verna Rehabilitation Center. Siku ya leo tunaposherehekea kumbukizi ya kituo tangia kimezinduliwa, na watakia happy birthday na ninyi pia. Asanteni sana.